Hicho kikombe chako usogezi mdomoni. Yeyote atakayeona kikombe kiko jirani na mdomo, manake ameshindwa zoezi, anatoka nje. Unashika vizuri na usije ukawa jirani na mtu mwingine akakusukuma ukasema huyu ndio sababu ya mimi kushindwa. Chako sio mdomoni. Moja, mbili. Nani wewe umeshamaliza? Haya, niambie kuna yeyote?
Zero.
Leo kuna shida gani? Muwashangilie. Na alafu ninyi akina mama mnafanya mbili, tatu. Okay. Haya. Haya, viongozi chague, semeni. Haya, na nani tena mnasema? Haya, nani mshindi hapo?
Lakini bado amemwagika kidogo.
Haya. Haya, kwa hiyo haya shida ya tumbo. Sawa sawa eh? Haya, mpaka nitakapofika tatu, alafu mnakunywa, unakunywa vizuri, ila yule atakayekunywa upesi anapata zawadi. Haya, tunakwenda, ninaanza moja, mbili, tatu. Wote mliomwaga ninyi ni nje. Semeni, semeni.
Mwaga. Hapana.
Sogeze mdomoni. Mbili, tatu. Inamisha kikombe chako. Na huyu wakosea. Wako wangapi? Wako wanne.
Mwenye miwani yule.
Haya, semeni. Moja, mbili, tatu. Haya, imeisha. Haya, mazito matatu. Nenda andika jina. Haya, wanaume watano, wanaume watano, upesi.
Ndugu mgeni rasmi, historia ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa chini ya uthamini wa Caritas Jimbo la Njombe ulianza mwaka 1999 kwa idadi ya vijiji vitatu ambavyo ni Itulike, Nyumbanitu na Nundu, ikiwa na idadi ya wafugaji 30 tu. Mpaka sasa takribani miaka 22 ambapo mradi huu umevifikia vijiji 20 vyenye idadi ya wafugaji 522 na ng'ombe wa maziwa wapo 771 na kati ya hao wanaokamuliwa wapo 216. Malengo ya mtandao. Ndugu mgeni rasmi, kila mwaka mtandao huu wa wafugaji wa ng'ombe wa maziwa unafanya sherehe za kutathmini shughuli zake kwenye kijiji ambacho kitachaguliwa na wafugaji wenyewe. Sherehe za mwaka jana zilifanyika katika kijiji cha Ikando, halmashauri ya wilaya ya Njombe, na leo hii tupo hapa kijiji cha Nundu, halmashauri ya mji. Lengo kuu la sherehe hizi, wafugaji wa ng'ombe wa maziwa wa uthamini wa Caritas Jimbo Katoliki Njombe ni kuwaunganisha kwa pamoja wafugaji wote ili kutathmini hali ya ufugaji bora ulioendelevu na changamoto zake.